Mwisho kwanza kuongozwa na Roho katika kuomba. Hii sitafundisha kwa muda mrefu, nitakaa zaidi kwenye sehemu ya mwisho. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema Roho Mtakatifu mwenyewe huugua kwa namna isiyoweza kutamkwa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Roho anatuongoza kwenye maombi. Ni tofauti kidogo na ile ya kufunga. Hapa nataka nikuongezee kidogo nyama kwenye ile swala la kufunga. Jamani, wangapi mliwahi kuamshwa usiku kuomba? Haya ni maongozi ya Roho. Lakini baadaye tunakuwa wakorofi. Yaani nakwambia, yaani wanadamu ni wakorofi. Unakuta Roho anakuambia amka uombe, unaamka. Lakini baadaye ukiona anakuamsha mara kwa mara, unasema bwana, leo nalala. Sasa hapo ndio hiyo inaitwa kusurubisha mwili. Kwa sababu anayesema wewe ulale ni nani? Unafikiri ni roho huyo? Unafikiri hata ni roho yako? Roho yako iradhi kupokea maongozi ya kiroho, lakini mwili ni dhaifu. Sasa ili mwili uweze kuitikia mambo ya roho, unafanyaje? Jamani, naomba wote mseme kusurubisha. Maneno mengine yanayotumika ni nini? Kufisha. Yaani hakuna mambo ya kupendeza mwili. Wewe buruza huo mwili. Na moja ya njia bora kuliko zote, ziko njia nyingi za kuutoa mwili, lakini njia bora kuliko zote ni ile ya kwanza niliyokuambia, kufunga. Naomba nikupe mfano halisi. Ni nani anayefunga siku tatu kavu hapa ambaye analala masaa yote usiku? Hebu jaribu uone. Fanya mchezo wewe. Ndio maana huwa na mimi nikiwa nawafundishaga vijana nawaambia hivi, wewe kama tamaa zinakusumbua, hivi tamaa ziko wapi? Ziko kwenye nywele? Ziko kwenye mwili? Wewe shughulika na mwili. Ujivishe mwili tu. Yaani tamaa kimya. Ndio nawaambia, niliwaambia hata juzi nilikuwa nakwenda wachekesha hapa kwamba nawaambiaga vijana funga tatu kavu. Kavu kabisa. Alafu mwambie, niambie kama utawaza mawazo mabaya. Yaani hayapo. Uliwahi kuona wapi nzi zinaangukia kwenye ubwabwa uliotoka kwenye moto? Hey, ziko nzi zinakaribia zinasema, hapa sio penyewe, ngoje kwanza kipoe. Wanarudi tena wanacheki, hapa inakaribia sasa, hapa naweza kushuka. Baadaye kishapoa unakuta nzi wako pale, nakwambia wanang'onga tu. Hakuna kali ya wazo baya, hakuna pepo, hakuna kitu chochote wala ushawishi wa dunia. Kwanza ukiwa umefunga, yaani unaangalia dunia unaicheka. Unaangalia pale, hata kama unapendaga vitu vizuri vizuri kama korosho, kwani korosho sio nzuri? Wewe unaweza kulinganisha korosho na karanga? Wewe unafikiri mchezo? Kwenye kila kitu kuna kitu ni top. Kwenye hivi vya karanga karanga top ni korosho. Hapa hata hali moja haifiki. Unafanya mchezo. Kwenye mambo matamu hakuna kitu kama asali. Siona hata Biblia inasema nchi iliyojaa asali. Wewe unaweza kulinganisha asali na visukari vyako hivi? Umevikusanya wewe kutoka kwenye miwa. Acha kabisa. Na ndio maana juisi ya miwa pia inatoka kwa Dar es Salaam. Sijajua huko. Watu wanapenda vitu vitamu. Vitu vitamu vile baada ya kufunga. Sio unakula kula tu. Utakula mpaka utatokea chakula kitatokea puani. Kwa hiyo tunasema hivi, anaanza kukuamsha usiku. Omba, unatii. Lakini pili, anatuelekeza kufunga Roho Mtakatifu ili tuinidhamishe miili. Na nilieleza sana, yani faida ya kufunga nikianza kueleza hapa ni mpaka kesho hata itatosha. Yani uwaze ya chakula cha asubuhi wala cha mchana wala nini, yani huko wewe umetulia mbele za Bwana. Alafu sasa ndio leo nikaa nasema ngoja tumalizie na hili. Wakati fulani Roho mwenyewe huona hapa huyu jamaa ili nimfikishe hapa, naingia mwenyewe kuomba. Ndio hii sasa ambaye anaingia moja kwa moja, ambao kuna mambo makubwa matatu tunayaona. Korinto wa kwanza sura ya 14, mtusome pale. Tuna mambo mawili tu ya kuiangalia pale. Mambo mawili matatu, Korinto wa kwanza sura ya 14. Kwa nini tunaiangalia hiyo? Kwa sababu inahusu mambo ya karama za Roho. Sura zote hizo tatu, sura ya 12, 13, 14 zinaongelea tatizo katika kanisa la Korinto. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwapa maelekezo ili waelewe mambo ya karama za Roho au jinsi Roho anapofanya kazi. Sasa ukisoma sura ya 14 mstari wa pili na wa 14, wa pili unasemaje? Unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mstari wa 14 unasema, maana nikiomba kwa lugha. Unaona tunaongelea kuhusu kuomba Maana Kunena kwa lugha kuna ile karama na hii ya kila mtu anatakiwa kujazwa anene kwa lugha. Roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingilia kati pale, unakuta unabubujika. Kwa hiyo maana yake roho zetu ndio zinaomba, sio akili. Sisi tumeelewana. Jambo la pili, huu mstari wa 14. Pili, maombi katika kunena kwa lugha ambayo huwezi kuifahamu kwa akili yako wewe. Na mwisho tunakuwa hatuelewi tunachosema. Hatuelewi tunachosema kwa sababu pale huhitaji kuelewa. Unahitaji kuelewa na nini sasa wewe? Ndio maana ya kuongozwa. Hivi wewe unafikiri kuongozwa ni kuelewa? Ndio maana mchungaji anaweza kusema kitu tunakifanya tu. Sio kila kitu lazima uelewe. Utaelewa mbele. Eti mimi hiki sikielewi. Ili tangazo mchungaji aliyotoa. Unataka uelewe? Wewe unamuonaje huyo? Ndio malaika wako. Wewe sio swala la kuelewa. Kwa sababu tumemaliza 21, sasa hivi tena anatuambia tufanye kafu. Sasa wewe unataka ufanye nini? Maji maji. Wewe fanya kafu, utakutana mbele na baraka. Mambo mengi tu Mungu anatuongoza ambayo hatuelewi, ni pamoja na hapo kwenye kuomba. Wengine wanataka labda uelewe kuomba. Wewe acha wewe. Roho Mtakatifu mwenyewe aingie aombe. Akili weka pembeni, na hiyo ndio inayotuonyesha kwamba kweli tuko tayari kuongozwa na Roho au hapana. Na sasa niruhusu tumalizie sehemu ya mwisho leo. Tumalizie sehemu ya mwisho, namna ya kuongozwa na Roho. Kwa hiyo nimeshaiongelea juzi, samahani jana, ila sasa hivi nataka niikazie tu. Sasa uchukue hivi vitu vizuri ili uongozwe na Roho. Matakwa ni yafuatayo. Takwa la kwanza ni lazima umtegemee Mungu kabisa. Sasa hapa tunaongelea nini? Tunaongelea imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake inatakiwa ufike mahali, toa kabisa macho, toa kabisa hii akili ya kawaida. Yaani kitu kikishakuwa cha Mungu, umehakiki. Kitu kikishakuwa cha Mungu, kwa sababu neno la Mungu, yaani unafanya. Kwa hiyo una nauli yako umebaki mfukoni. Ngoja nikupe mfano halisi. Yaani una nauli, nakwambia tena, yaani hiyo, yaani ndio umekwangua kule nyumbani nauli. Si umefika kanisani, nauli yako umeiweka chobis, pale ambako Mungu mwenyewe haruhusiwi kufika. Hii Mungu hutakiwi kuigusa. Mungu anatakiwa kugusa kila kitu. Yaani aikwambia toa nauli, yaani hamna maswali. Kwani wewe ulifikaje pale? Unafikiri ulifika kwa sababu ya nauli? Mjinga kabisa. Niruhusu nitumie neno hilo. Hivi wewe kama usingekuwa na uhai ungefika na nauli? Tukupe nauli saa hizi tukuweke maiti hapo. Tukupe nauli zote tukuwekea hapo. Utatoka? Huchomoki. Haya tukupe nauli. Haya tukupe nauli. Haya na gari umepanda. Alafu ajali inatokea. Utafika unakoenda? Nyinyi jamani, watu wa Mungu, tuwe tunaelewa akili za kawaida kabisa. Ndio hizi zinaitwa akili za kiroho. Yaani unajua ukiwa na akili ya kiroho, shetani hakusumbui kabisa. Zima hiyo akili ya kimwili inayokuambia sasa hii sadaka ukitoa hii nauli itakuwaje? Yaani Mungu ameshaniambia nitoe nauli. Haya maswali yanatoka wapi? Toka cha shetani, toka shetani. Peleka nauli pale. Watu kadhaa nimeshawahi kuona hata mimi mwenyewe. Unatoa nauli ukitoka nje siku hiyo, yaani yule mzee aliyekuwa anaenda Mtwivila, siku hiyo amebadilisha barabara hadi Mtwivila. Mungu alishambadilisha safari. Anakwenda na kupitisha mpaka nyumbani. Unafahamu mchezo? Akisema Mungu, cha kwanza kabisa imani, hakika. Jambo la pili, kwa hiyo kumtegemea Mungu kabisa. Watu wote wanaoshindwa kuongozwa na Roho ni ambao hawamtegemei Mungu kabisa. Wana mambo yao, yaani unajua hiki na mipango mipango na nini. Sikatai mipango, mipango ndani ya maongozi ya Roho. Akili yoyote inayofanya kazi kinyume na Roho, hiyo akili haina akili. Jambo la pili, kuweka matakwa binafsi pembeni. Sikiliza jamani, yaani wala mtu sidanganyane, kila mtu bwana ana matakwa binafsi. Yaani kuna mwingine anapenda biriani, yaani ni tatizo. Yaani anaweza kufungua tu kwa sababu ya kitumbua. Yaani matakwa binafsi ni pamoja na kujipa raha. Wanadamu tuna tatizo. Alafu wengine wanapenda kuheshimika. Yaani watu wasiponikubali. Yaani yuko tayari kufa ili watu wamkubali. Na hiyo ni ndio tulivyo, ndivyo tulivyo.
Kuta mama anamkubali zaidi huyu kuliko mtoto huyu. Sasa ije kuwa eti watu baki, si mwalimu, si nani, sijui watu, si majirani, yani wewe una matatizo. Sasa kama tu wazazi wenyewe wanashindwa kufanya kukubali, itakuwa mambo ya jirani. Unachoshangaa ni kitu gani? Duniani hakuna mambo ya kukubalika. Kwa hiyo ukitaka kukubalika umekwisha. Shikane mwenyewe, wacha watu wakudharau, wala usijibu, usitoe maelezo wewe. Wewe unafikiri hata wewe unafikiri kweli wako hawaelewi? Yaani hata hayo maelezo ukitoa bado mtu bado atakukataa. Kwa hiyo tukitaka kuweza kuongozwa na Roho, yani ili unatembea katika Roho kwa raha, yani wewe moja, jiachie. Nini maana ya kujiachia? Usitake kubeba ule utawala wa maamuzi. Pili, jidhabihu. Kubali kujidhabihu. Unajua bwana, wakati fulani unakuwa umefunga, basi unasikia tumbo ile, umeanza tu maombi, unasikia tumbo asubuhi ile, liambie tumbo, sikiliza, wewe sikiliza tu kwamba hii sio mara ya kwanza. Wewe tu unguruma ni kitu cha kawaida. Wewe unguruma tu kwa sababu leo tunafunga. Wewe unguruma. Kubali kujidhabihu. Maana sio kwamba tunapojitoa itakuwa rahisi. Ndio maana ya kujidhabihu. Hivi unajua maana ya kujidhabihu jamani? Yaani kujiachia kwenye gharama ya kujitoa. Si ndio? Maana dhabihu za zamani zilikuwa zinateketea. Zinateketea. Na mwisho jikane. Kwa hiyo hapa naweza kupa mfano makabila kadhaa yanayopenda kukubalika. Wanapenda uongozi, Wakuria, Wahaya na wengine. Wewe waweke nimsaidie kuorodhesha. Alafu wengine wanaopenda pesa, kama naomba nitaje tu makabila maana na mimi nalo lakini ni Mkuria. Yaani wanani wale Wabahili wanaopenda hela, Wabahili, Wachaga, Wapare. Yaani hapo sasa wakifika kwenye kutoa, nakwambia hivi hufiki. Wakinga. Rahisi, Biblia inasema basi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, wametajwa wakina Habili waliotoa dhabihu zilizonona na wazaliwa wa kwanza wa wanyama bila kujali anachopoteza. Wanatajwa wakina Henoko waliotembea na Mungu na kumpendeza katikati ya ulimwengu mwovu kwa miaka 300. Wanatajwa wakina Nuhu walioanza kutii kujenga kitu ambacho hakijawahi kutokea, watu wakiwabeza kwa miaka 100. Wingu kubwa la namna hii, wekeni kando kila mzigo mzito na dhambi inayowazinga kwa upesi. Huwezi kuongozwa na Roho wewe kama huwezi kujidhabihu, huwezi. Weka pembeni. Oh, sisi ndio huwa tunafanyaga hii. Sisi ninyi ambao yani mmejaa ujinga kabisa mbinguni, 96% ya nyinyi wenu mjaingia mbinguni. Ukoo wenu 96% mjaingia mbinguni. Hapo wewe unafuata mambo ya ukoo. Mjinga kabisa. Angalia wewe vitu wa statistics. Watu wameshindwa alafu wewe bado unataka kung'ang'ania hivi hivi. Wewe utatoka huko, vitu havitafika. Mwisho kabisa kumpa Roho nafasi yote. Yaani tukimtegemea Mungu kabisa tutakumbana na utu wetu. Hapo sasa inatakiwa sasa tuanze kufanya mazoezi yapi? Ya kufanya nini? Kuweka nini? Ile hali ya utashi binafsi pembeni. Sawa? Tunamwachia maamuzi yote Mungu. Tukishajua tu ni Mungu tunafanya maamuzi. Hakuna mjadala. Pili, tunajidhabihu. Kwa sababu mwili ni mkorofi. Kwani sio mkorofi? Wewe unafanya mchezo na mwili wewe. Mwili unaweza kupeleka mahali pabaya kabisa. Unaweza kupeleka mahali pabaya kabisa. Kuna wengine siku hizi wanaanza kuonja onja, ngoja tu nionje kidogo tu bila kulewa. Alafu kuna watu ni wajinga kabisa. Kuna mtu kuna siku alikuwa ananiuliza maswali. Anasema, mtumishi wa Bwana, naomba niulize. Unajua kuna wengine wanasema kwamba unaweza kunywa kidogo bila, kunywa kidogo, kunywa kidogo. Mimi niulize, unaweza kunitafutia mtu anayekunywa kidogo? Unajua wanadamu tu tunafanya utafiti. Ni nani anayekunywa kidogo? Ambaye anakunywa kidogo mpaka anamaliza maisha hapa duniani, anakunywa kidogo. Nitafutie mmoja. Hatuna hata utafiti. Yaani wewe angalia, hakuna hata mmoja anayekunywa kidogo. Yaani ni ujinga kabisa. Eti kwa sababu huyu amekunywa kidogo mpaka na miaka 25 anaonekana ni mstaarabu. Muangalie sasa baadaye akiwa na miaka 52 kama anakunywa bado kidogo.
Kumpa Roho nafasi yote, jambo la mwisho. Kwa maneno rahisi ni nini? Jiachie kwenye neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio ufunuo wa kwanza na wa mwisho wa Mungu. Kwa hiyo wewe jua nini mapenzi ya Mungu. Ndio maana Waefeso wanaambiwa basi msiwe wajinga kwenye kila kitu. Msiwe wajinga kwenye uchumba, kanuni ni utakatifu. Na utakatifu ni nini? Kuwa mbali. Yaani hakuna mjadala. Msituletee mambo ya kisasa. Acha upuuzi. Kumbatio kumbatio, mara sijui bichi. Wewe acha ujinga. Wewe unaenda kuishi na mke huyo miaka 50. Si utamkumbatia hata uache kazi kabisa, wewe kazi yako wewe kumkumbatia. Bichi mkae kabisa, mwambie bichi msikae nyumbani. Kwa hiyo unamuona huyu mtu anachokosa nini? Kweli ya neno la Mungu. Kwa sababu uchumba ni muda mfupi, muda wa maandalizi na kupimwa, na ndio maana upo ili tujue kama kweli unamtii Mungu. Wewe unafikiri kama kila mtu angekuwa anapata mchumba leo leo anaoa. Wewe sasa wewe unafikiri haya ni maisha sasa? Ndio maana kuna uchumba ili upimwe utamtii Mungu au hautamtii. Sasa ambao wanajifanya kumuwahi Mungu, nakwambia wakiingia kwenye ndoa ndio wanaotuita baba, niweke mikono. Tatizo ni nini mwanangu? Mbona sielewi? Mbona ndoa yenu hata nikiwasaidia? Baadaye inabidi wawe wazi, baba, tulimtangulia Bwana. Wewe mpe Roho nafasi, usiwe mjinga. Jua hakika nini mapenzi ya Mungu juu ya uchumi, juu ya mahusiano, juu ya ndoa, juu ya mume. Sasa waume wengine wameambiwa penda mke, hataki. Yaani hakuna ndoa inayoishi duniani hata moja ambayo mume ampendi mke. Wala haipo hata moja ambayo iko vizuri ambayo mke amtii mume. Yaani ndoa chochote kile neno likishasema, yaani hakuna mjadala, ni wote kufuata. Nimalize kwa sababu siwezi kufanya kila kitu. Siwezi kufanya kila kitu, nitaje tu. Kwa nini watu wanashindwa? Wanakataa maarifa. Na kukataa maarifa ni nini? Ni pamoja na kutoyatafuta. Yaani wewe kama unataka kuwa na rafiki. Tunataka vijana wote wajue Biblia inasema nini juu ya urafiki. Wewe usipojua juu ya urafiki, juu ya neno la Mungu linavyosema umekwisha. Maana Biblia inasemaje? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa wewe uwe kiroho unanena kwa lugha na unaomba na kufunga, rafiki mbaya, yaani wewe ujue umepotea kabla hujaanza. Alafu jambo la pili, hofu na mashaka kwamba umelijua neno la Mungu lakini hutaki kuchukua ile hatua ya nini ya unasema risk taking. Risk taking. Yaani unakuwa kama una sita sita. Mungu akishasema wewe jirushe, tembea juu ya maji, tembea, fanya hiki, fanya, utakutana naye katikati. Jambo la tatu, kutashi binafsi. Kuna watu wanajiamini sana, na ndio maana hata Ukristo kuna maeneo haufanyi kazi vizuri. Mimi nakwambia twende tu tufanye utafiti. Kuna makabila ukienda utakuta Mungu yuko nusu au robo tatu, alafu yale mambo yao yako robo. Wanatuharibia Upentekoste. Na Mungu aniponye na mimi na wengine, tusiuharibu Upentekoste. Upentekoste ni mzuri. Unakuta mtu anapiga kampeni. Sasa ndugu yangu, nakusihi kwa jina la Bwana, hakunaga kampeni kwa roho. Walikusanyika wakamwomba Mungu, roho akasemaje? Matia roho. Umeelewa? Sasa tunaharibiwa, Upentekoste unaharibiwa, unaonekana ni ujinga kabisa. Upentekoste ukiona ni ujinga, ujue kuna watu wameshikilia mambo yao. Mtu yuko na kwambia anang'ang'ania, analeta uchifu, eti anafikiri ukoo wao lazima uongoze. Wacha ujinga. Si umeelewa? Utashi binafsi. Unajua kuna watu wanajiamini sana, wanapenda sana kujiongoza. Uvivu. Sasa unajua kwa nini uvivu ni moja ya mizizi ya dhambi? Ni kwa sababu kwenye mambo ya kimungu ni lazima bidii. Nitajie kitu kimoja cha kimungu ambacho hakihitaji bidii. Sasa mwingine, jamani, nimemaliza maombi ya siku 7. Sasa napumzika. Pumzika. Maombi ya siku 7 jamani. Sasa kumbe hajui, kumbe maombi ni maisha. Hakuna kupumzika. Unapumzikaje maombi? Yaani ni kama kupumua. Hem, jaribu kupumzika, kupumua.
Jaribu. Hutafika. Ndio Daudi. Nikupe mfano wa Daudi. Wakati wafalme wanatakiwa kwenda vitani, Daudi akafanyaje? Akabaki Yerusalemu. Alipobaki Yerusalemu, jioni akaona ngoja nitembee tembee. Anatembea, yani akamkuta shetani amemwandalia mwanamke yuko uchi anaoga. Yaani nakwambia. Alafu alipokuwa mjinga akaanza kumuulizia yule mwanamke. Badala ya kugundua kosa alishalifanya la kwanza, kubaki, angemwona yule mwanamke angegutuka. Ha, Yesu nisamehe, Mungu wangu ni rehemu. Haya yote yanatokana na mimi kufanya nini? Kubaki Yerusalemu. Acha kupumzika, acha uvivu wewe. Na hasa nyinyi ngozi kama yangu, wavivu kwenye maeneo karibu yote. Sisi ni wavivu kuanzia kwenye kufikiri, na hapo ndipo umaskini unapoanzia, wala sio kwenye kutenda. Utakuta watu wamekaa vijiweni, na ndio tunauleta huo uvivu mpaka kwenye mambo ya kiroho. Hutafika. Mazoea, mazoea, mwisho kabisa kiburi, majivuno. Sasa hili somo ni zuri, lakini kitu ambacho tunataka kusisitiza ni nini? Hayo mambo ukiyadekeza yatakumaliza. Ndio maana Biblia inasema mkitaka kuishi katika mwili mtakufa, lakini mkiafisha. Maana nafikiri uvivu ni jambo la kiroho, uvivu ni jambo la kimwili, yaani mwili unataka yenyewe ulale tu, ukorome tu, ule tu, yaani mambo ya mwili ni mambo ya ajabu sana. Sasa Daudi mimi akanichekesha kabisa, akaanza kuulizia, yaani jamani, jamani mjinga. Lakini kweli dhambi ndivyo inavyokuwa, lakini uzuri alikuja baadaye kutubu. Sasa tusifanye dhambi ili tutubu, ila tunachotaka kusema nini? Kuwa makini na maeneo haya, yafanyie kazi. Kwa maneno rahisi napomalizia, maana najua na muda wetu umekwisha, ili tuweze kwenda kumuomba Mungu. Tunaongea juu ya kuongozwa na Roho. Ni kitu gani kinachozuia wewe kuongozwa na Roho? Je, ni matakwa binafsi? Unajiamini sana? Hata mchungaji anapohubiri sana, huyu ni kama ananisema mimi. Au labda shida ni uvivu. Maana wengine ni wavivu, yani wamekaa tu, yani wamebweteka. Ukiwa umebweteka, shetani atakupitia hapo. Au mwingine itakuwa ni nini? Hutaki kuchukua hatua. Wewe ingia, wewe ingia humo. Huko huko utakutana na Mungu mwenyewe, atakutana na wewe. Kwa sababu si ahadi yake, uaminifu wake, yeye ni mwaminifu. Hebu tusimame wakati huo. Bwana tusaidie. Hebu leo tumwombe Mungu rehema pia. Kama kuna eneo lote unajua hili linanifanya mimi nishindwe kuongozwa. Mwingine kwa kabila lenu huwezi kumtii mume wewe. Wewe unajua umesoma. Biblia inasema hakuna ndoa inaweza jengwa bila kutii. Sasa hivi ile kidada kidada sijui nini, wengine wanaleta mambo hayo mpaka kanisani. Yaani bwana, wewe tulia bwana, hasira. Ameshikilia hasira. Yaani kwamba mimi mtu hawezi kunichezea. Wewe chezewa tu. Wewe kwani ni nani? Pumzi yenyewe ni ya Mungu. Watu wa Mungu, hem tububujike leo. Roho atusaidie. Bwana atupe neema tupondeke. Hem tukae tudumu kungoja Bwana atutie nguvu mpya. Yale maeneo yanayotuzuia hata kama ni uvivu, hem jibidishe. Roho wa uzima atusaidie leo. Naomba tuendelee hapo sasa. Tuingie katika toba kama kuna kitu najua hiki kinanizuia. Lakini pia maamuzi thabiti. Na mwingine yeyote, jiachie kwa Bwana, na yeye yuko hapa kusaidia. Sasa ataondoa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana tusaidie. Roho wa Bwana tusaidie.
Katika imani kukutegemea wewe Baba, tusaidie Baba kujikana sisi wenyewe na kusimama katika mapenzi yako. Tusaidie Baba kutembea katika nguvu zako, tujitoe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Baba, tunakuhitaji wewe, kanisa lako linakuhitaji wewe, sisi sote tunakuhitaji wewe, watu wako wote tunakuhitaji wewe. Bwana, tusaidie Baba, kuvunja zile roho za viburi na majivuno katika huduma zetu, katika yote tunayofanya. Tusaidie Mungu wa majeshi, lisaidie kanisa lako, tusaidie sisi sote Baba. Asante kwa kututembelea katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, tukikushukuru na kukuhimidi wewe, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba,